Sisi wananchi sisi tuko way advanced. Nataka nikwambie Bwana Masudi. Sisi ya kwetu hatutamruhusu bidder kutoa bei. Hiyo ndio tatizo ambalo wenzetu walifanya.
Kwa Kiswahili bida tunasema ni nani?
Mtu anayetaka kununua, kwa mfano mimi nataka kuuza hii nyumba, anasema mtu ajitokeze kuja kununua.
Mtu anataka kununua kama mnada.
Kama mnada. Kwa hiyo mtu atakayeweka kiwango cha juu ndo atakayeshinda. Inawezekana hiyo thamani isifike hata nusu ya nyumba. Sijui kama unanielewa.
Sana.
Sisi ya kwetu hatutatangaza tutenda kwamba mtu anayetaka kununua aje na bei yake. Sisi tutakachokifanya tutathaminisha, tutafanya valuation ya kwamba foundation ya hii nyumba ni kiasi gani, ukuta ni kiasi gani, roof ni kiasi gani, madirisha ni kiasi gani, air condition ni kiasi gani. Total value ya nyumba hii ni x amount of money. Ni shilingi bilioni 1. Baada ya kupata hivyo sasa tutasema sasa sisi kama Yanga katiba yetu inaturuhusu tuuze 49, kwa hiyo 49 itakuwa ina thamani ya kiasi hiki. Kwa hiyo share moja ukitaka kununua Bwana Masud itakuwa na thamani hii. Na kutakuwa kuna muda kwamba unanunua leo bei ni hii, baada ya muda fulani kutakuwa kuna, unajua percent.
Maana zinaweza kupanda baadaye.
Najua nimeiona tofauti.
Umeona tofauti hiyo?
Feti anataka tuondoke, lakini nataka nichomeke hii kitu kimoja, alafu najua unaweza ukaizungumzia baadaye. Na waangalie GSM ambao kwa miaka takriban mingapi wamekuwa na Yanga, wamekuwa msaada mkubwa sana, na hata sasa hivi unavyotuambia kwamba ile 49 bado haijaanza kuuzwa, maanake bado GSM ni kwa anaendelea kusupport.
Ndio. Ndio. Anaendelea kusupport. Lakini support imepungua kwa sababu kuna element ya tatu ya fan engagement na sponsors wanavyoongezeka inapunguza mahitaji.
Ndio nilikuwa nataka niseme kwamba kwa GSM ambayo kimtazamo tunamwangalia ndio mtu miongoni mwa watu wa kwanza ambao wanakwenda watapata zile shares sehemu ya 49. Najaribu kufikiria ikitokelezea watu wanaokwenda kuthamanisha club wakithamanisha kwa hela nyingi sana, hakuna pahala GSM atasikitika kidogo kwamba manake thamani itakuwa ni kubwa sana, si ndio?
Maanake bei ya kununua hisa
Bei ya kununua itakuwa ni kubwa sana.
Ndio.
itakuwa ni kubwa zaidi.
Kuna mazingira, kwa sababu na wewe katika maelezo ambayo ulikuwa unatoa ni sehemu umetoka GSM kama mfanyakazi.
Lakini pamoja na hilo KP, naweza kuongezea kidogo ili ajibu kwa pamoja, ambayo naona kama linafanana.
Tafadhali.
Hilo ni upande wa mmoja. Upande wa pili, tutakapokuja kufanya hiyo tathmini, ukweli usiopingika ni kwamba, na sio kwa sababu uko hapa, hiyo tathmini yoyote itakayokuja kupatikana kwa maana ya thamani yake, pamoja na kwamba Yanga ni lidude likubwa lilishakuwepo before, lakini hapa kati hiyo thamani pia imeongezwa na uwekezaji wa GSM.
Wa GSM.
Kuna namna yoyote ambayo fairly ataweza kunufaika utakapofika huo mchakato?
Yeah, maswali mawili mazuri.
Feti, tulijibu sasa hivi au tutoke kidogo? Ajibu.
Mwache ajibu ya.
Haya.
Sana.
Value sisi katika utaratibu wetu tutakachokifanya ni kuipa nafasi kampuni.
Mwache ajibu.
Tutatangaza nafasi ya kampuni kubwa kuapply kufanya valuation ya Club Young Africans. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Separate company. Sawa bana? Ambayo haina affiliation na mtu yoyote. International. Kuruhusu kuja kufanya valuation ya club ya Yanga. Wakija pale watafanya proper valuation according to the standard na assets zilizokuwepo Yanga. Wataitaja publicly hiyo bei kwamba thamani ya Young Africans ni kiasi hiki kwa vigezo 1 2 3 4 5 6, total value ni hii hapa. Atakayetaka kununua, manake sasa tutazifloat hizo shares kwenye market. Atakayetaka kununua, kutakuwa kuna fair competition. Masudi, ikitangazwa kwamba thamani ya Yanga ni bilioni 40. I'm just saying.
Mfano, yes.
Sawa bana? Kama ilivyotangazwa kwa wenzetu kwa bida kuweka bilioni 20 kwa 50%. Maana yake 1% ni kama you're talking about 400 million. Wewe ukitaka kununua share 1% utakwenda kwenye platform sahihi ya kununua. Haina uhusiano na Yanga wenyewe, haina uhusiano na GSM, haina uhusiano na president wa club. Hakutakuwa kuna mahusiano na watu. Value ikishawekwa na itakuwa public, anayetaka kununua, mfumo wa kununua utakuwa pale. Kwa kwanza hakutakuwa kuna injustice ya kusema priority atapewa GSM kwa sababu yeye ali raise hiyo. Hapana. Itakuwa ni very fair. Yeye kuna kipande cha kwake ambacho alikifanya kuisogeza club hapa. Na hicho kipande alikitoa willingly, unconditionally, kwamba natoa hiki baadaye
Natakiwa nipate hiki.
Nategemea kupata kitu fulani.
mtategemea kumtanipa share au nitapunguziwa bei, kwamba ikitokee 400 million ndio share moja, basi yeye tutamuuzia less than that kwa hapana.
Labda kwa 250.
Na amekuwa very fair kutokea mwanzo.
Na inaweza ikatokea Ikatangazwa hiyo, wakatokea watu wenye fedha nyingi wakataka kuchukua na GSM akakaa pembeni.
Na GSM asipate.
Why not? Maana hiyo ni biashara huria. Wewe Masud kama mwanachama wa Yanga, mshabiki wa Yanga, ukitaka kununua, first come first serve. Kwa GSM kama ataona kuna sababu ya kununua, milango iko wazi.
Okay.
Kama hataona hakuna sababu ya kununua, sitaki kuwa sehemu ya ownership ya club, milango pia iko wazi.
Mtu mwingine anaweza kanunua. Sawa.
Okay.